Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Siku nyingine tena na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunayo tafakari tena ambayo tumeipata ama tumepewa siku ya leo, inayotoka katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili, sura ni ya 6 mstari wa 14. Biblia inasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Aha. Kuna urafiki gani? Kuna ushirika gani? Kuna ulinganifu gani kati ya mwana wa Mungu na Ibilisi? Anasema pia, au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi ni hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea. Nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Halafu akasema, kwa hiyo tokeni sasa basi, tokeni kati yao. Kama mtu umejifungamanisha huko, toka huko, mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Kuna kitu nataka tuingie ndani kidogo siku ya leo kupitia somo hili ama tafakari hii ya leo ambayo tumepewa kuhusiana na kufungiwa nira. Kufungiwa nira kwanza manake ni nini? Kufungiwa nira ni kuungamanishwa na. Sasa na hapo ndio inaweza kawa na kitu, na mtu, na vitu, na watu, na hiki, na kile, na kile. Kwa hiyo kufungiwa nira ni kufungamanishwa na. Sasa kabla mtu hujajifungamanisha na vitu, vinatakiwa kuangaliwa ni hivi. Kwanza, kuna urafiki gani hapo? Manake ni nini? Manake ni kwamba ni kitu gani kinawaunganisha? Huo urafiki unatokana na nini hata muunganisho kuwa pamoja? Mtu ambaye anaamini na asiyeamini mnaunganishwa kwenye ndoa. Huo urafiki ulitokea wapi? Maana ufalme ni tofauti. Alafu munaendaje sasa? Ndio ambao anakuja kusema kwamba kuna ulinganifu gani. Kwa hiyo ukiangalia unaona hapa Paulo aliweka vitu wazi kabisa. Lakini tukija tukiangalia kutokana na hali ya michanganyo ambayo imetukabili sasa hivi, kuna vitu ambavyo tunavipuuzia na kuvifanya kwamba hii sisi tuko duniani, sisi tuko duniani wanadamu. Lakini nataka leo ukavushe macho yako yaende beyond, yavuke mipaka ya damu na nyama, yaende yakatazame katika mipaka mingine. Kwamba unapokuwa unajifungamanisha na mtu, usimwangalie yule mtu kwanza. Nataka vuka mipaka uende mpaka ndani, kwamba huyu mtu unayejifungamanisha naye ni nani na kwa kusudi gani unajifungamanisha naye, na utakapojifungamanisha naye nini mnaenda kujenga pamoja? Kwa sababu hakuna falme mbili zikajenga mnara mmoja, hakuna. Maana kila mmoja ana mkondo wake anaokwenda. Na kama huyu yuko kwenye falme huyu na huyu yuko falme huyu, ina maana huo ufalme sasa. Ndio maana akasema tuvushe macho yetu tuyapeleke mpaka kiwango cha ndani, kwa maana kwamba huyu aliye ndani ya huyu mtu ana mkondo wake, na mimi ninajifungia nira na mtu huyo ambaye yuko ndani ya mkondo huo anaelekea huko. Sasa tunaenda wapi pamoja? Ina maana safari ya mmoja hapo lazima isitishwe. Safari ya mtu mmoja lazima isitishwe. Na ili safari iweze kusitishwa, litaangaliwa kusudi. Sababisho la kuunganishwa pamoja ni nini?
Mathalan, mimi niko na mwenye dhambi ambaye hajampokea Yesu. Tunaungana, tumekuwa katika kipengele cha urafiki kwa sababu nataka kumshuhudia. Kwa hiyo hapa kitakachoangaliwa ni kwamba huyu yuko kwenye ufalme mwingine ambao unaelekea kwenye mkondo mwingine, na mimi niko kwenye ufalme mwingine unaoelekea kwenye mkondo mwingine. Sasa kitu kinachokuja kuangaliwa hapo ni kwamba mmoja lazima asitishe safari yake. Anayetakiwa kusitisha safari ni nani? Ni huyu ambaye mimi namuendea, ambaye ndo nimekubali kukaa naye, kusema naye, kuwa karibu naye, kula naye, ili ahame huko aje kwa Kristo Yesu. Kwa hiyo urafiki wangu na yeye umebeba sababisho, na hiyo sababisho ni wa kumuondoa yeye kwenye huo ufalme, kusitisha safari yake kwa huo mkondo ambaye alikuwa akienda nao. Lingine ni kwamba kuna shirika gani? Sasa mnashirikiana katika lipi? Kwa maana ni kwamba mpaka hapo tunapokuwa, nikiwa nazungumza na mtu huyu, nikiwa na urafiki naye, nikiwa namtembelea, nikiwa nakaa naye, nazungumza naye, ninakuwa na ushirika naye wa kukaa pamoja, kwa sababu nataka kuiondoa giza ndani yake. Maana hapa anasema kwamba kuna ushirika gani kati ya nuru na giza. Kwenye urafiki anasema kuna urafiki gani kati ya haki na uasi. Kwa hiyo mimi namuondoa kwenye uasi, nataka kuingiza kwenye haki. Na hapa mimi nimekuwa na shirika naye kwa kipindi hiki kwa sababu nataka kumuondoa kwenye giza nimuingize kwenye nuru. Kama tulivyosema pale mwanzo, lazima mmoja asitishe safari yake. Sasa hapa tunaangalia ajenda za watu wawili kukaa pamoja. Ajenda ni nini? Ajenda ni nini? Mimi nimempokea Yesu, nina mkondo. Huyu hana Yesu, ana mkondo. Tunapokwenda kufunga ndoa ya kuishi ili tuzae watoto, tunaenda kuzaa taifa gani? Unaona, tunaenda kuzaa taifa gani? Sasa unakuta matatizo mengine yanakuja kutokea kwa watoto kwa sababu ya wazazi walisababisha kutokana na muunganiko wao kule mwanzo. Neema ya Mungu ndio inakuja kusamehe na kufuta na kuwaingiza kwa Kristo Yesu endapo watageuka. Sasa hapo unakuta ushirika wangu na mtu huyu si wa kitu chengine chochote isipokuwa kumtoa kwenye giza. Sasa ikitokea kwamba nguvu ya giza ikawa kubwa kuliko nguvu ya nuru, ina maana mimi nitamezwa. Na nikimezwa, ina maana kwamba kile nilichokuwa nacho kwa ajili ya kumringiza huku kitamezwa, alafu mimi ndio nitahamishwa, nitapelekwa kule. Lakini bado anasema kuna ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Kuna ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Huyu Beliari ni kwamba ni shetani. Sasa unawezaje kumlinganisha Kristo na shetani ukawaweka pamoja? Haiwezekani. Biblia inasema kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6, alitufufua akatuhamisha akatukalisha pamoja naye mahali pa sirini. Beliari anafikaje kule? Manake ni kwamba inawezekanaje mimi ambaye niliokoka, ni ambaye ni mtumishi wa Mungu, ambaye ni mwana wa Mungu, mambo ambayo ni ya giza yakaonekana yanakaa na mimi mahali ambapo Kristo ameniweka kwenye utukufu wake, kwenye nuru yake, mahali pake pa sirini? Inawezekana? Inawezekanaje? Haiwezekani, kwa sababu hakuna sehemu kati ya aliyeamini na asiyeamini, sehemu moja hawawezi kukaa hata ukafanya nini. Kwa maana yake ni kwamba chochote ambacho kinachotuunganisha ni kwa ajili ya kuwatoa katika dhambi na kuwaingiza katika Kristo. Hiyo ni tume neglect, tumeidharau, alafu tumejikuta hata sisi ambaye tu wana wa Mungu tunajikuta tunaingia kwenye matatizo bila kujua kwamba ni mafungamanizi yetu tunakojifungamanisha nako kibiashara, kikazi. Sasa sijasema usiajiriwe, kwa sababu ndio pale tumeangalia kwamba urafiki wenu unahusu nini. Mimi nafanya kazi nipate mshahara wangu niende. Sasa nako pia kuna kuangalia wapi unakofanya kazi, kwa sababu kuna pesa ambazo zina mikataba na maagano. Mtu amefungua kazi, kwa mfano mtu aliyeokoka asema naenda kufanya kazi baa, ile fedha unaopewa wewe ni agano la shetani na yule mtu.
Kwa hiyo unaingizwa kwenye uasi bila we kujua. Haya, unaenda kufanya kazi kwenye kampuni ambayo mtu yule ambaye unafanya naye labda ndio mshiriki huko, wanakosema ni Freemason. Pesa yake inapatikana huko na wewe unaenda kuichukua unaila. So kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuende beyond. Yaani hivi vitu ni kweli tunaishi duniani, lakini tunatakiwa kuwa waangalifu. Na hapa ndipo panapokuja sasa kuleta maana Kristo aliposema kwamba nyinyi sio wa ulimwengu huu. Kwa sababu kuna jinsi ambavyo huwa tunataka tuishi vizuri hapa ulimwenguni kwa kuchangamanisha nuru na giza, Kristo na Beliari, haki na uovu ama uasi. Alafu tunajikuta kwamba wokovu unafika mahali unagoma, hauendi, kwa sababu kuna kitu kimeingizwa hapo ambacho sicho. Maanake ni nini? Maanake nyendo zangu mimi ambaye nimempokea Yesu, lazima niwe makini ni wapi nakanyaga, nani najiungamanisha naye. Ndio maana Mungu anasema kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Fedha na kula, fedha imetoka kwa miungu. Haya, kuna mapatano gani? Utasema mimi nimeajiriwa na kula tu, lakini pesa hiyo unaokula ina maagano, na ukila umekuwa victim, utakamatwa, watakuwa na haki ya kukuingilia. Ukisema nini kimevaa, wanasema kwamba alikula pesa zetu. Si mapepo wanazungumza, alikula pesa zetu, anakula pesa zetu. Alikulaje? Si anafanya kazi kwetu. Sasa unafanya kazi kwa nani? Mbona mimi nimeajiriwa na mahali fulani na kampuni fulani na ni ya mtu, lakini ni nini kiko nyuma ya pazia hiyo? Sasa siko hapa kusema kwamba watu wasiende kufanya kazi. Niko hapa kusema kwamba uwe makini na uchunguze ni wapi uko. Kwa mfano kama sasa hivi tukiangalia fedha zimemwagwa, shetani amemwaga fedha kila kona kutoka kwenye chimbuko ama chimbo yake yametema. Migodi ya shetani imetema tena vibaya sana. Na imetema kwa kila mtu, na kila mtu ana pesa sasa hivi. Sasa wewe una rafiki yako. Ndio hiyo anasema kuna urafiki gani kati ya haki na uasi? Una rafiki yako, ghafla umemwona tajiri, unasema jamani, napata shida jamani, si unisaidie tu hata milioni 1 mimi nikafanye biashara jamani, naona una hela. Akakupa milioni 1. Kumbe pesa hiyo ina mikataba. Baada ya muda unaanza kuona mauzauza. Baada ya muda unaona biashara sijui inaendaje. Baada ya muda unaona unaanza kutembelewa na mapepo. Si umechukua pesa zao? Lakini wewe ulijua umechukua kwa rafiki. Hiyo ndio tahadhari ambayo tafakari ya leo inatupa. Kwa sababu Mungu amesema tuwe na tahadhari hiyo ambayo ndio leo Bwana ametuletea, ya kwamba sisi ni hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao. Kuna vitu ambavyo tumebeba, tumechukua, tumepokea, vimemuondoa Mungu ndani yetu. Mtu ameokoka anasema zamani nilikuwa naweza kuabudu, sasa hivi siwezi tena. Nilikuwa naweza kuomba, sasa hivi siwezi tena. Nilikuwa naweza kufanya, sasa hivi siwezi tena. Nilikuwa naweza kufunga kile, siwezi tena. Nilikuwa nampenda Mungu na kiasi kama vile ameenda mbali. Nilikuwa hivi lakini sasa siwezi tena. Ni nini hicho ambacho hakiwezi tena? Hakiwezekaniki tena? Ndio hiki ambacho tunachojifunza leo. Anasema mimi nitakaa kati yao. Nitakaa katikati yao na kati yao nitatembea. Atatembea kwenye kazi zako, atatembea kwenye ndoa yako, atatembea kwenye biashara yako. Sasa ni nani anayetembea kwenye ndoa yako? Unapoona mauzauza kwenye biashara, ni nani huyu anayetembea hapo? Unapoona sintofahamu kwenye kazi yako, ni nani huyu anayetembea hapo? Yeye Mungu amesema atakaa katikati yako. Utakapokuwa huko kwenye kazi, hata kama atakuwa ni maji na mafuriko, watu wanaplot kukuangamiza, wanakuplotia kufukuzwa kazi, anasema hautagharikishwa, hautateketezwa. Kwa nini? Nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea. Atakaa ndani ya kazi yako, atakaa ndani yako, na katikati ya kazi yako, katikati ya biashara yako, kati ya huduma yako, kati ya chochote kinachokuhusu atatembea. Kama anatembea, anasema atakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Tutakuwa watu wake yeye, kwa sababu yeye atakuwa Mungu wetu. Sasa anasema mstari wa 17, kwa hiyo tokeni kati yao. Hao ni wakina nani? Ndio hayo ambayo nimeyasema hapo nyuma, kwa sababu ya muda mdogo sikuweza kwenda ndani.
Kinasema tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse, msiguse. Hilo ni onyo, msiguse. Tokeni kati yao ni ushauri, msiguse ni onyo. Kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Matokeo ya kutoka kati yao, matokeo ya kutengwa nao, matokeo ya kutokugusa kilicho kichafu, anasema atatukaribisha. Alafu atakuwa baba kwetu, nasi tutakuwa kwake wana wa kike na wa kiume. Hii ndiyo tafakari yetu ya leo inayotutaka kutafakari kwa kina juu ya maisha yangu ya mwilini. Juu ya maisha yangu ya mwilini. Maisha yangu ya mwilini yamebeba nini? Unaweza kuwa umefunga furushi kubwa unatembea nalo, wewe huna taarifa ya kwamba umefungiwa nira na shetani kwa sababu umejiungamanisha naye. Lakini ashukuriwe Mungu kwa ajili ya tafakari yake ya leo. Itatupatia sisi kutafakari wapi tumeshiriki, wapi tumejenga urafiki na wapi tumejilinganisha. Uliona nani anayechanua na wewe ukataka kujilinganisha naye? Mchanuo wake unaelewa unatokana na nini? Mungu atusaidie. Wacha tuombe, maana najua kwamba tuko kwa ajili ya kusogea hatua katika tafakari hii. Mtakatifu wa Israeli, umetuona na unatujua, na kila itwapo leo kazi yako njema kwetu ni kuturejesha na kutupa kukaa mbele zako kwa haki yako. Leo imekuwa siku nyingine tena unatupa kukaa mbele zako kwa haki yako, ukitutazamisha na kututahadharisha namna gani tunatakiwa tusikae katikati yao, tusije tukajiungamanisha nao, na tusije tukakaa kwa maana ya kushiriki pamoja. Katika maisha yetu ya hapa duniani ndiyo yanayotutengenezea kukwama katika maisha yetu ya kiroho ama kuishi katika maisha yetu ya kiroho. Wacha damu yako ikanene mema kwa ajili yetu, na Bwana, ili ukapate kukaa katikati yetu, tunaomba utakaso wa damu yako asubuhi ya leo, na yote ambayo tumekwenda nao kinyume, tulienda tukaacha hata kumsikia Roho Mtakatifu, ukatutakase, utusamee na uturehemu. Kwa damu yako takatifu ukatuchovye ndani ya damu hiyo, na ukatupe neema tena ya kuweza kusimama na kukaa mbele zako kwa ujasiri. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunaomba ukatembee pamoja nasi na katikati yetu ukakae, ili tukauone wema wako na tukauone utukufu wako ukiambatana nasi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Mungu atubariki.